Serikali itusaidie kuharakisha hizo nyumba za walioathirika, kwa sababu watu wanahangaika, wanateseka. Watu walikuwa wamezoea kuishi kwenye nyumba zao binafsi na kwa mazingira yao walioyazoea, lakini watu wengi sasa hivi wanaishi kwa ndugu zao.
Ni kweli sana serikali itatusaidia kwa kutujengea nyumba kutokana na watu wengi kupoteza makazi yao na kuwa katika mazingira magumu sana. Itakuwa ni swala zuri na tutashukuru sana serikali kwa.
Red Cross inao mpango kushirikiana na serikali kujenga, kushiriki katika ujenzi wa nyumba za wahanga. Michakato inaendelea. Tunaamini wakati ukifika, katibu mkuu pamoja na timu nzima ya ofisi ya waziri mkuu maafa watashirikiana kuhakikisha kwamba Red Cross inaweka jiwe lake muhimu, inakwenda kuwa sehemu ya kufuta machozi ya wahanga.
That's why Tanzania and Turkey relations are very good, and we are here to do our best. Pole sana tena Hanang, and I hope rest in peace for the people who lost their life, and we wish quick recovery for the all Hanang. Asante sana, nashukuru sana hususan Mheshimiwa Rais Tanzania Red Cross Society. Asante sana.
Asante.
Lakini toka tarehe 4 Red Cross walikuwa wako hapa na mpaka leo hawajaondoka. Wanaendelea na shughuli mbalimbali, wanaelimisha mambo ya WASH, lakini pia wanatoa elimu ya saikolojia huko mitaani. Lakini pia kama Mheshimiwa Rais wa Red Cross ulivyosema, pia mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais, mtajenga nyumba 35. Niko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa ambaye leo amepata dharura. Tunashukuru sana kwa michango hii ambayo inaendelea kuletwa na Red Cross.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hanang' Rose Kamili hapa naye anasema.
Na sisi tunaendelea kutoa shukrani kwenu kwa sababu wananchi wetu waliopata yale maafa ambao wameondokewa na nyumba zao na nini, wamepata huduma zote. Na sasa hivi tunaendelea kutoa huduma kwa wafanyabiashara wote, na tayari tumeshaanza kuwapa misaada mbalimbali ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa, wote wameanza kupata misaada mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana sana.
Kwamba kama kisaidizi hatutofanya ya kwetu, tutaenenda sawasawa na serikali itakapokuwa inatuhitaji ama kutumulikia taa ama kutufungulia milango tupite kuisaidia kadri inavyoongoza inavyotuelekeza.